Naam, ni Alhamis tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Hujambo mtazamaji wa Dar24 popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya. Karibu, hii ni Dar24 Magazeti. Jina langu ni Mercy Mbaya. Nitakusomea kwa muhtasari habari ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu tufikia studio kwa siku ya leo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Na ikiwa leo ni siku ya 27 ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Karim kwa Waislamu wote, bila shaka mnaendelea vema zikiwa zimesalia takribani siku 3 tu kuhitimisha mfungo huu wa Ramadhani. Nikukumbushe, kama wewe ni Mtanzania na unahitaji kukua kiuchumi, unahitaji biashara yako ikue na unawaza ni wapi utapata mkopo kwa urahisi, basi Kopa Fasta wapo kwa ajili yako. Wana uwezo wa kukopesha hadi shilingi milioni 5 kwa kutumia simu ya mkononi. Wapigie 074 202 47 47 ili uweze kunufaika na huduma kutoka Kopa Fasta. Wao wanakuambia tukue pamoja kiuchumi, na kigezo ni kimoja tu, uwe na kitambulisho cha taifa. Na tunapoendelea kujikinga na virusi vya korona kwa kuvaa maski, barakoa unapotoka nje ya makazi yako, basi Macleans Ultimate Safe wapo kwa ajili yako kukuhudumia. Wana uwezo wa kukupa barakoa za aina tofauti tofauti. Kama unahitaji surgical mask au unahitaji N95 mask au unahitaji kuprinti kwa ajili ya kampuni yako au familia yako, basi waone na wapigie simu kwa namba hizo hapo chini ili uweze kupata barakoa au maski yoyote unayohitaji. Mwananchi ndio gazeti linalotufungulia Dar24 magazeti kwa siku ya leo. Wao habari ambayo wameipa uzito, Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mpakani kumalizwa. Ni baada ya viongozi Kenya na Tanzania kuzuia madereva wa malori mipakani. Wasafirishaji walalamikia kufaulisha mizigo, waonya bei za bidhaa kupanda. Ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini Bashe amesema serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima. Ni mfumo gani? Utaufahamu katika ukurasa wa 2. Na Chadema CUF ACT watetea wabunge kuchangia vyama. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2 pia. Mahakama Kuu yaamuru makosa yote yawe na dhamana. Ni habari katika ukurasa wa 5. Utafahamu zaidi kwa habari hizi na nyinginezo, usite kupata nakala yako kwa siku ya leo. Nipashe Mwanga wa Jamii, wao habari ambazo wamezipa uzito, Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili malori kuzuiwa. Ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini Idris Sultani matatani polisi, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 4. Na watafiti wabaini miti 10 inayotibu korona. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Ndugai ashtakiwa rasmi korti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 2 pia. Lakini michezo, utajiri waanza kunukia Yanga, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 24. Na habari picha inaonyesha wakati wataalamu wa afya wanashauri watu kuwa katika umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu ili kujikinga na maambukizo ya korona, hali haiko hivyo katika mtaa wa Kongo, eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo jana msongamano wa wananchi na wafanyabiashara ulikuwa mkubwa kama unavyoona hapa kwenye habari picha. Pata nakala yako Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kujua undani wa habari hizi na nyingine ambazo zimejitokeza katika kurasa za ndani. Mtanzania Fikra Kinifu, habari ambazo wamezipa uzito, Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. JPM wasema wamefanya mazungumzo ya kukubaliana mawaziri wa uchukuzi, wakuu wa mikoa ya mipakani kukutana na kumaliza mgogoro ndani ya wiki moja. Ni habari katika ukurasa wa 4. Serikali kununua meli ya uvuvi wa Bahari Kuu itakuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 5. Lakini Mwambe amesema wiki ijayo nitaingia rasmi bungeni. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Na habari picha na kusikiliza Rais Dr. John Magufuli akimsikiliza mwananchi aliyekuwa akitoa kero kuhusu zao la choroko mkoani Singida jana. Kwa habari hizi na nyinginezo, pata nakala yako gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa Alhamisi ya leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, wao habari ambazo wamezipa uzito, Spika Job Ndugai aburutwa kortini, ashtakiwa na makundi mawili tofauti, yumo pia Cecil Mwambe, mwanasheria mkuu, wadaiwa kuvunja katiba ya nchi. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 4. Uingereza yaondosha raia wake nchini wa Tanzania waliokwama Dubai kurejea leo, ni katika ukurasa wa 5. Lakini Jafo aipiga stop TBA, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 6.
TTB wamesema tupo tayari kuanza kupokea watalii, ni habari katika ukurasa wa 5. Lakini mwili wa mwanaume waokotwa porini, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 2. Mimba za utotoni zaitesa Misungwi, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 19. Na mwarobaini kunufaika na uvuvi waja, undani wake utafahamu katika ukurasa wa 2. WMA ya washukia wanaochezea mizani, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 2 pia. Lakini utata wa uraia wa mng'oa bosi wa masumbu ya kulipwa, kwa nini? Utafahamu katika ukurasa wa 24. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, pata nakala yako kwa siku ya leo. Tuangalie Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari ambayo imepewa uzito, JPM amesema tumeamaliza na Rais Kenyatta asisitiza kuchapa kazi, korona inapungua, ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini WHO yakubaliana naye kuhusu dawa za wadudu, utafahamu katika ukurasa wa 3. Na habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akizungumza na mtoto aliyefahamika kwa jina moja la Rahma baada ya kuwasalimia wananchi katika eneo la Mataa mkoani Singida jana, akiwa njiani kuelekea Dodoma. Lakini ndege za kimataifa kuanza kutua kesho, ni habari katika ukurasa wa 3. Na Tanzania sasa yadhibiti uvuvi bahari kuu, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 3 pia. Benki zatoa unafuu urejeshaji mikopo, ni habari katika ukurasa wa 4. Na dondoo za kujikinga na korona utazipata katika ukurasa huu wa kwanza. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usite kupata nakala yako. Majira, gazeti huru la kila siku, wao wamejinasibu na habari inayosema JPM Kenyatta wajitosa mgogoro malori mipakani. Wawaagiza mawaziri wakuu wa mikoa pande za mipakani kukutana kutatua migogoro wa malori yanayozuiwa, asema korona isiwe chanzo cha mgogoro, ni habari katika ukurasa wa 4. Spika Ndugai na Mwambe waburutwa mahakamani, ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini mwarobaini uvuvi bahari kuu waja, ni habari katika ukurasa wa 4 pia. Waziri Kairuki atoa maelekezo kwa wawekezaji waliojisajili TIC, ni yepi? Utafahamu katika ukurasa wa 2. WMA yatoa onyo kali kwa wanaochezea vipimo, utafahamu habari zaidi katika ukurasa wa 11. Na WHO wakubali kuchunguzwa, imekuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 19. Lakini Ngombale aeleza wapinzani wanaokimbilia CCM, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 9. Majira, gazeti huru la kila siku, pata nakala yako kwa siku ya leo. Uhuru, ukweli daima, habari ambazo wamezipa kipaumbele, JPM na Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani, wasisitiza virusi vya korona visiruhusiwe kuwa chanzo kutikisa undugu wa mataifa yao, ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu, utafahamu katika ukurasa wa 3. Kwa habari hizi na nyinginezo usite kupata nakala yako gazeti Uhuru, ukweli daima, kwa siku ya leo. Tuangalie Jamvi la Habari, gazeti lako wao, habari ambazo wamezipa kipaumbele, Rais Magufuli na Kenyatta wateta, atangaza siku 3 za maombi ya shukurani kuanzia kesho hadi Jumapili, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini tupo tayari kupokea watalii, ni kauli yao TTB, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 5. Na maambukizi ya TB yazidi kupungua nchini, utafahamu katika ukurasa wa 4, sambamba na dondoo fanya haya kujikinga na korona katika ukurasa huu wa kwanza. Mambo takriban matano utayafahamu hapo. Jamvi la Habari ndio unaotuhitimishia Dar24 magazeti kwa siku ya leo. Shukrani sana kwako wewe mtazamaji wetu unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube @Dar24 ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinajiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Mercy Mbaya. Kwa siku ya leo sina la ziada, nikutakie wakati mwema.